Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa 2GETHER online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na ZaNdani kabisa kuhusiana na Mama Dangote pamoja na Zuchu. Mama Dangote bwana, inavyoonekana ni kwamba ameshamkubali Zuchu kuwa ndiye mkwe wake. Yaani ameshamkubali Zuchu kwamba yeye bwana ndo atakayeolewa na Diamond Platnumz no matter what. Na Mama Dangote inavyoonekana ni kwamba sasa hivi yeye pamoja na Zuchu ni marafiki sana, kwa sababu mwanzo watu walikuwa wanasema kama Mama Dangote anamkataa Zuchu kutokana na kutokuwa na ukaribu wowote kati ya Mama Dangote pamoja na Zuchu. Yaani Zuchu hata alikuwa akifanya tukio fulani fulani, Mama Dangote unakuta support. Mpaka kuna siku kwenye ile siku ya birthday ya Zuchu, Esma Platnumz hakuweza kumposti, na Esma akasema kwamba eti hajamposti kwa sababu Zuchu yeye pia hakumposti Esma kwenye birthday yake. Kwa hiyo ilikuwa ni kama vile visasi. Na watu wakasema pia kwamba tunawajua nyie, wewe pamoja na Mama Dangote hamtakagi Diamond Platnumz apate mke. Yaani akipata tu mke nyie mnaanza vimaneno maneno vyenu, mnaanza kusema sema, mnaanza kumletea chokochoko ili mradi tu aweze kuchoka na kuondoka. Watu wakatolea mfano kwa Zari the Boss Lady kwamba Esma alimtumia Hamisa Mobetto kumfukuzisha Zari the Boss Lady. Pia kwa Tanasha Donna Oketch, Esma akamtumia Hamisa Mobetto kumfukuzisha Tanasha Donna Oketch. Baada ya hao warembo kuwa wameondoka, Esma Platnumz pia akamtema Hamisa Mobetto. Wanakuwa watu wanaamini kwamba hii familia haitaki Diamond Platnumz apate mwenza wa kuishi naye, wakatengeneza maisha, maisha yakaenda mbele. Naona bwana. Kwa sasa yale maneno yote baada ya kuwa ametapakaa, Mama Dangote sasa hivi inavyoonekana ni kwamba ushikaji wake pamoja na Zuchu upo tena mkubwa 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 sana. Labda tu Esma ndo bado hajafungua moyo, lakini Mama Dangote yeye kashafungua moyo kweli kweli. Juzi aliweza kumposti Zuchu kwenye akaunti yake ya Instagram. Mama Dangote huyo aliweza kumposti Zuchu, alafu Zuchu alikuwa amevaa gauni fulani hivi nzuri kweli kweli, na akasema kwamba Zuhura, Zuhura, akaweka emoji ya love, akasema ndio nguo ya ndoa ya Waislamu hiyo, kwamba hiyo iliyoivaa ndio nguo ya ndoa ya Waislamu au kwa Waislamu. Sasa Mama Dangote baada ya kusema hivyo, nadhani tulikuletea ZaNdani kabisa, unaambiwa mama mkwe kashamchagulia mkwewe gauni la harusi. Sisi ni nani tupinge? Anasema haya, wacheni tukae tusubirie kuona harusi. Niko pale nimekaa, mtanistua nikale ubwabwa. Alafu jamani, kwani gauni huwa ni kwa harusi au la ndoa? Gauni huwa ni la harusi au la ndoa? Au mimi ndo sielewi tofauti ya ndoa na harusi nini? Huyu akaja akasema kwamba Mwambindo huyu mzee wa kuchapa na wa kuachapa na matukio, eti ndo wanasubiria aweze kumuoa Zuhura, ni kitu ambacho hakiwezekani kamwe. Unaona bwana, watu wanapinga kwamba Diamond huyu huyu mzee wa kuchapa na kuondoka, eti leo ndo amuoe Zuhura, ni kitu ambacho hakiwezekani kamwe. Lakini kwa kitu ambacho wewe unakiona hakiwezekani, kumbe kwa mwenzako kinawezekana, kwa sababu ni wengi sana ambao walikuwa hata hawaamini kama Diamond Platnumz ataingia katika mahusiano na ZUCHU, kwa sababu watu walikuwa wanamuona Zuchu kama ni mtu wa kawaida kawaida sana. Walikuwa wanamuona kama Zuchu ni mtu asiyekuwa na shape, mtu asiyekuwa na sura nzuri. Lakini Zuchu anasema pia kwamba watu wanaosema eti Diamond Platnumz anapenda wanawake wenye mauo makubwa na nini, Zuchu anasema mimi Diamond Platnumz hajanipendea mauo sawa, ni kweli sina mauo sawa, lakini kanipendea chuchu. Zuchu anafurahia sana kuwa na chuchu ndogo vile. Lakini kuna watu wengine pia wanasema eti raha ya mwanamke ni kuwa na chuchu kubwa bwana, na sio kuwa na tuchuchu tudogo kama twa Zuchu. Hayo mambo ni mazito. Kwamba eti raha ya mwanamke ni kuwa na chuchu kubwa. Sio kubwa sana kama za kina Mashalafu, na sio ndogo sana kama za Zuchu, ziwe pale katikati pale.
Kipindi fulani hivi unakuja unakataa. Ndo watu wanasema raha ya mwanamke ndo huwa hivyo. So mwanaume akiona hivyo anapenda kweli kweli. Yakaja akasema kwamba hakumaanisha ndoa wala harusi. Kuna mtu huko anapigwa matukio ya mfululizo. Kusoma hamjui hata picha hamuoni. Kwamba bwana kuna mtu huko ambaye anapigwa matukio mfululizo. Nadhani ni Hamisa Kwa sababu Hamisa bwana ndo ameingia trending kwa sasa hivi kwenye hii familia, baada ya familia bwana kukataa, baada ya familia bwana kukataa mtoto. Kwa maana yake haya ni matukio watu wanahisi kwamba bado Hamisa Mobetto anafululizo kupigwa nayo. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba sasa watu kama mshazoea kiki zao, kwa nini mnapata hasira sana? Kwamba eti watu kama ameshazoea kwamba du kila mwaka jamaa waga na makiki kiki hapa na pale, kwa nini mnapata wasiwasi? Kwa nini mnapata shida? Kwa nini mnapata madonda ya tumbo? Kwa nini mnapata pressure? Wakati jamaa mnamjua kwamba ni mtu wa attention, ni mtu wa sifa. Ya mwingine pia akaja akasema pia kwamba, anasemaje huyo? Mwingine pia akaja akasema kwamba ndoa ni maisha yenyewe ndani. Kwamba ndoa ni maisha yenyewe ndani, yani ule uhalisia wa harusi ni ile siku yenyewe ya shughuli tu. Anasema kwamba ndoa ni maisha yenyewe ndani, yani ule uhalisia, na harusi ni ile siku ya shughuli tu. Kwa sababu kwamba mimi ni hivi ni lazima bibi harusi wa Kiislamu kuvaa rangi hii. Anasema kwamba kumbe rangi nyingine haifai. Nijuzeni jamani, kwa nini iwe rangi hii tu? Kwa sababu kwamba hata Kiislamu hiyo sio nguo ya ndoa, otherwise kuna upepo unaendelea anaojaribu kuzima. Haya bwana.